Al-Imam Al-Fudail Ibn Iyadh rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno yake mashuhuri, anasema law kanat li da'watun mustajaba ma ja'altuha illa fi sultan, lau ungekuwa mimi nina maombi, nina uhakika maombi haya yatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma ja'altuha illa fi sultan, maombi hayo nisingeyajalia isipokuwa ningemwombea mtawala, mimi ningemwombea kiongozi huyu. Akaambiwa watu wake wakashangaa, wakamwambia fassirhu lana, tutafsirie bwana maneno yako, maana yake wakusudia nini? Asema idha ja'altuha fi nafsi, haya maombi nikijiombea mimi mwenyewe, maombi hayo lam ta'udni, hayatonivuka mimi, kwa maana manufaa yake yatabakia kwangu. Wa idha ja'altuha fi sultani salaha, lakini maombi hayo nikiyajalia nikamuombea kiongozi mtawala kwamba Allah amtengeneze kiongozi yule akatengenea, basi salaha bisalahihi alibad walbilad, kutengenea kwa kutengenea yule kiongozi wanatengenea waja na inatengenea miji ya waja. Ndugu yangu katika imani, kiongozi wako akiwa ni kiongozi mwema, maana yake utapata kuongozwa wewe kwa wema, lakini ukimwombea dua mbaya kiongozi ukamwapiza akalaaniwa akaangamizwa, maana yake wakusudia nini? Al-Imam Al-Barbahari rahmatullahi ta'ala alayhi, kwa kumalizia anasema idha ra'aita ar-rajula yad'u ala sultani, ukimuona mtu anamuapiza kiongozi, fa'alam annahu sahibu hawa, basi tambua kwamba huyo ni mtu wa matamanio, huyo mtu wa bid'a, huyo mzushi, hataki dini huyo. Wa idha ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultani, na ukimuona mtu anamuombea dua njema kiongozi, fa'alam annahu sahibu sunnatin insha Allah, basi tambua kwamba huyo ni mtu wa sunna huyo insha Allah.